Mfahamu Shafii the Don, mwenye akili nyingi kama mchwa. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Shafii Abdalla ni kijana mdogo mwenye mambo makubwa. Vijana wa Mwanza wanamuita The Don. The Don amebarikiwa utajiri wa mali na akili. Halafu hachagui kazi. Anapiga mpaka mbishe za uganga ujue, na kula bata utadhani mjukuu wa Mobutu. Anatembelea Prado, Crown, Mark X, X-Trail na nyumbani kuna GX 100 la sokoni. Naposema Shafii ana mambo makubwa sitanii. Amewahi kumiliki taksi 20, lakini aliamua kuziuza baada ya washikaji zake kuanza kumpiga. Si unajua tena jamii yetu kwa upigaji, eh? Ukipata kazi usipigwe unaitwa fala. Matokeo yake jamii imejaa wapigaji wasiopenda kazi, na wakati imeandikwa asiyepiga kazi na asile. Shafii ameshatoka kimaisha. Kazi kwenu mnaofikiri kutoka kimaisha mpaka kwenda Ulaya. Uzuri wa bongo, ukitumia akili lazima utoboe. Usipozitumia lazima utoboke. Haijalishi umesoma kiasi gani. Shafii aliishia form 2, lakini haishi jalalani. Alishiti shule kwa sababu aliona inamchelewesha. Akaingia mtaani kupiga mpishe za pesa. Lakini ana hoja. Hivi kuna mahusiano gani kati ya akili ya mtu na kukaa darasani mwaka mzima? Kwani hayo hatuwezi kuyasoma kwa miezi miwili. Shida ni huu mtego wa elimu ni ufunguo wa maisha. Kujinasua unahitaji akili kubwa kama Bill Gates na Shafii. Bill Gates aliacha shule, akachomoka na Microsoft. Sasa anakula vizuri. Na Shafii alichomokea kwenye shughuli za uganga ambazo wastaarabu tunaziita ushirikina. Afrika ustaarabu ni kuwa mzungu kichaa katika kula, kunywa, kuvaa na kuabudu. Shafii anasema kabla kuingia kwenye mishe za uganga, alikuwa fundi madirisha ya aluminium, muuza CD na vipodozi. Kwa sasa anamiliki supermarkets, apartments, frames za biashara, Shafineyz Film Productions ili kuwasaidia wasanii. Shafii anasema watu wengi wanakufa njaa kwa sababu ya kulimbukia vya wazungu. Tunaita dawa zetu za asili uchawi, elimu yetu ya nyota ushirikina, makaburini walipolala wazee wetu mashenzini, madini tunaita majini, na ukiwa tajiri umetoa kafara, ukiwa maskini ni kazi ya Mungu, yani full kujichanganya. Unahitaji nguvu za mizimu, majini, malaika na mitishamba, kuruka kwa ungo, kupona kwa nguvu za kiume, kuacha ulevi uliokithiri, ujinga wa kutupa. Haiwezekani mtu unakunywa kreti nzima ya bia peke yako, wala hulewi na hushangai. Umesoma mpaka masters, lakini hakuna unalolifanya na wala huoni hatari. Kwa nguvu za majini, malaika na mizimu, Shafii anafanya maajabu kama alivyofanya akina Chifu Mkwawa, Kinjekitile na Mwana Malundi na kujipatia kipato. Chifu Mkwawa alikuwa na chungu cha kukamata wake zake waliochepuka na kuwakata masikio. Shafii naye ana chungu cha kukamata wezi. Kama huamini, kamuulize kilichomtokea yule mwizi wa mahindi huko Magu. Alizunguka na mzigo wa mahindi shambani mpaka mwenye shamba alipofika. Hizo ndo mishe za Shafii bwana. Babu zetu waliruka kwa ungo, wazungu wakasema ni uchawi, wakaboresha ikatokea ndege. Babu zetu walitumia hirizi kujikinga na pepo wabaya, wazungu wakasema ni ndumba, wakaleta chanjo. Babu zetu walipiga ramli kubaini unasumbuliwa na nini, wazungu wakaboresha, ikawa x-ray. Sasa wanapiga pesa, sisi tunapiga maombi, Mungu atuepushe na ramli za mababu. Babu zetu walitumia mitishamba kutibu magonjwa, wazungu wakasema huo ni ushirikina, Mungu hapendi. Wakatuletea dawa za viwandani, dawa zenye sumu zinazotuua taratibu, dawa ambazo ili uwe salama unatakiwa kuzila maisha yako yote. Waafrika tunaonekana vikaragosi wa dunia. Kila mtu anatutukana. Ni kwa sababu tumeacha asili yetu, sasa tunaabudu Mungu tusiyemjua. Tunatibiwa na dawa tusizozijua. Tunakula vyakula tusivyovijua. Tunaishi maisha tusiyoyajua. Tunavaa nguo tusizozijua. Tunazungumza lugha tusiyoijua. Tunaitwa majina tusiyoyajua. Tunaishi na watu tusiowajua. Tunaumwa magonjwa tusiyoyajua kwa sababu hata sisi hatujijui. Ni matajiri na viongozi wachache sana ndo wameigundua siri, na sasa wana waganga wa Kiafrika na mambo yanawanyokea kweli. Tunawaita washirikina. Yaani washirikina wanakula mema ya nchi na wacha Mungu wanakula ugali bila mboga, wakiamini maisha watakula mbinguni siku wakinyakuliwa, na wakati imeandikwa enendeni duniani mkale mema ya nchi. Shafii anakwambia kila mtu ana nyota mbili, lakini tunaogopa kujifunza, tutaitwa washirikina.
Na wakati habari za kuzaliwa kwa Yesu zililetwa na nyota. Leo mtu akifa tunasema nyota imezimika. Akifanikiwa tunasema nyota yake imeng'ara. Lakini wataalamu wa nyota tunawaita washirikina. Kweli hili ni fumbo la imani. Shafii anaishi ese. Ukitaka kuamini, tembelea ukurasa wake wa Instagram kwa jina la The Don_Shafineyz. Mie katika ukurasa wake nafurahishwa na jumbe zake. Sikiliza hizi jumbe kwa mfano. Siweze kubadilisha jana yangu, lakini nitafanya kila niwezalo kuibadilisha kesho yangu. Tafuta pesa utembelee magari. Tafuta wanawake utembelee vituo vya afya. Fanya tabasamu lako libadilishe dunia, na si dunia ibadilishe tabasamu lako. Ukitaka kupata vitu vikubwa, kubali kupoteza baadhi ya vitu maishani mwako, vikiwemo marafiki wa kipuuzi. Wewe endelea kuposta ni kama mama ukidhani ni sifa. Kumbe unajenga mabifu na baba yako aliyeota sugu mikononi akipiga vibarua ili wewe na mama yako mle na kushiba. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.